Wapenzi watazamaji, happy new week from Kenyan Media. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri kutoka kwa taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio tuweze kusonga mbele. Ladies and gentlemen, nimeanza kuhisi kwamba kukataliwa kwa Rais William Ruto na Wakenya, kuchochewa kwa Rais William Ruto kutoka mamlakani na Wakenya, huenda kumeweza kusukumwa na kuchochewa na Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Yaweze ikawa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ameweza kumkataa William Ruto, ameweza kukataa uongozi wake William Ruto. Because let's figure it. Kipindi cha kampeni, Mr. President Ruto used the churches, used the altars kuweza kuingia mamlakani. Alikuwa anaingia kanisani kuweza kuhakikisha kwamba anawahadaa wahubiri kwa kuweza kuwapelekea sadaka kubwa kubwa. Pastors wakasema kwamba for the first time tuko na candidate ambaye anamcha Mungu, tuko na candidate ambaye atakuja kuwasikiliza Wakenya. William Ruto alikuwa ameweza kuambia Wakenya kwamba ataweza kuwapunguzia Wakenya gharama ya maisha, ataweza kuhakikisha kwamba ajira zimeweza kupatikana kwa vijana, ataweza kuhakikisha kwamba bei ya mafuta imeweza kuteremka, ataweza kuhakikisha kwamba kila kitu hapa nchini kitakuwa katika bei ambayo ni ya murwa, bei nzuri. Miaka miwili baadaye hajaweza kutimiza kile ambacho aliweza kuwaahidi wananchi, na badala yake wananchi wanaandamana kuweza kumkataa. Ninahisi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anasukuma William Ruto aweze kutoka mamlakani. I'm just trying to relate the case of William Ruto and Nebuchadnezzar. I'm just trying my best to relate William Ruto's case with Nebuchadnezzar. Yaweze ikawa kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukiendelea kukaa pale, Wakenya wengi watafariki, Wakenya wengi watateseka. Kwa hivyo imeweza kuitimia wakati ambao unaondoka mamlakani. Kila njia za William Ruto zinazidi kufungika. Mbona nazungumza hivyo? William Ruto ameweza kupata taarifa ambayo sio nzuri kutoka Marekani. Mnamo siku ya Jumapili jioni, majira ya jioni hapa nchini, pale Marekani ilikuwa ni asubuhi, Rais wa Marekani Joe Biden aliweza kuamuru kwamba atajiondoa ama ameweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais kwa duru ya pili kwenye uchaguzi ambao unatazamiwa kuweza kuandaliwa upande wa Marekani Novemba. We know very well that Joe Biden was William Samoei Ruto's pillar in 2022 elections. Aliweza kuchochea kabisa William Ruto akaingia mamlakani. Hata kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kuondoka hapa nchini akaelekea Marekani mwezi wa tano, Wakenya waliweza kusema kwamba William Ruto ameweza kupewa state visit because he is a US puppet. Sote tunajua kwamba maamuzi ambayo William Ruto anatoa hapa nchini yanasukumwa na Marekani. Angalia, William Ruto aliweza kukubalia wanawake kwa wanawake waweza kuona katika taifa la Kenya. William Ruto aliweza kukubalia wanaume kwa wanaume waweza kuona hapa nchini Kenya. Sitaki kutumia jina fulani kwa sababu those guys are very powerful. Kipindi ambapo aliweza kuamuru eti kwamba Wakenya waweze kupanda hicho kitendo kiliweza kuchochewa na huyu mwenye ameweza kukataa kuwania kwa duru ya pili. Hicho kitendo kiliweza kuwakasirisha Wakenya kabisa. Angalia, Rais Ruto ameweza kuwatuma Maafisa wa polisi 1000 kuelekea Haiti. Ni nani aliweza kuchochea? Joe Biden. Kwa hivyo William Ruto yeye alikuwa anakaa controlled na Joe Biden, na ameweza kupata taarifa ambazo sio nzuri kwamba Biden ameweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro. Anyway, ninahisi niweze kukusomea kile ambacho Biden aliweza kuandika, niweze kufanyia mkutasari, yani short form, ili tusonge mbele. My fellow Democrats, I have decided not to accept the nomination and to focus all my energies on duties as president for the remainder of my term. My very first decision as the party nominee in 2020 was to pick Kamala Harris as my vice president. And it's been the best decision I've made today. I want to offer my full support and endorsement for Kamala to be the nominee of our party this year, Democrats. It's the time to come together and beat Trump. Let's do this. Biden aliweza kuambia kwamba sasa imefika kipindi ambapo ninahisi kwamba nisigombee kiti cha urais Novemba. Ninahisi kwamba hii miezi michache ambayo imeweza kusalia, wacha niweze kutimiza ile kazi ambayo nilikuwa nimewaahidi wa Amerika. Ile nomination party ama ticket ambayo ilikuwa mnataka kunipea, ninahisi kwamba mumpe Vice President ambaye ni Harris Kamala aweze kugombea kiti cha urais Marekani. Na hii ni ishara kwamba 90% huenda Donald Trump akashinda uchaguzi. I'm seeing the probability Donald Trump akishinda uchaguzi upande wa Marekani, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye atakuja kumumenyesha na kumtoa jasho kwenye kinyang'anyiro cha urais Novemba, Donald Trump alikuwa ni Biden, na Biden ashaondoka. Sasa Wakenya wanauliza hivi, I've seen so many comments. Ukitaka kuona fanya hivi, enda kwa Joe Biden post, then hapo hivyo post yenye kuna 43,000 comments, fuatilia hizo comments. Watu wengi wanauliza hivi, what will be the Kenyan relationship with America if Donald Trump wins the election? Because sote tunaelewana kwamba William Ruto alikuwa ni kibaraka chake Joe Biden. Hawaelewani kamwe na Donald Trump. The reasons as to why William Ruto na Donald Trump hawaelewani, number one, Donald Trump anapingana kabisa na mswada wa wanawake kwa wanawake kuweza kuoana, wanaume kwa wanaume kuweza kuoana. And that's why kama unafuatilia manifesto ya Donald Trump, alisema kwamba 2025 project, endapo atashinda uchaguzi, 2025 project ni kuweza kuhakikisha kwamba number one, anatupilia mbali wanawake kwa wanawake kuweza kuona, wanaume kwa wanawake kuweza kuona. Anatupilia mbali hiyo sheria ambayo inasema kwamba wanawake kwa wanawake waweza kuona. The reason as to why William Ruto na Donald Trump hawaelewani, Donald Trump anapingana kabisa na wanawake kwa wanawake kuweza kuona, kumaanisha akiingia mamlakani atasign wanawake kwa wanawake wasioane. Now William Ruto after accepting wanawake kwa wanawake waweza kuoana, alikuwa anapewa pesa. Hizo pesa hazitakuwa, automatically atakuwa amepoteza. Number two, Mr. Donald Trump is against Kenyan police in Haiti. Donald Trump anawasikiliza wana Haiti kitu ambacho wanazungumza kwamba hawataki interference ya America upande wa Haiti. So automatically kipindi ambapo Donald Trump ataingia mamlakani atawafukuza maafisa wa polisi kutoka upande wa Haiti, because maafisa wa polisi wa Kenya upande wa Haiti wanalipwa na Amerika. Kitu cha kwanza Donald Trump atafanya ni kukata hiyo mishahara ya maafisa wa polisi upande wa Haiti, na kitendo hicho kitafanya wale maafisa wa polisi warejeshwe hapa nchini. William Ruto was the beneficiary of Joe Biden, some of the projects. Wengine wananiuliza hivi, William Ruto aliweza kusign some projects na Donald Trump kwamba Kenya iweza kufanya hivi na hivi, upande wa Kenya na Marekani. Hizo project wengine wamesema kwamba hazitaweza kutekelezwa kwa sababu zilikuwa signed na utawala ambao sasa hautakuwa mamlakani. Kutoka pande zote William Ruto anaendelea kufungiwa mianya, na hii ni ishara kwamba William Ruto na yeye hatakwi, kwa sababu 90% of the support ya uongozi wa William Ruto, hiyo support ilikuwa inatoka Marekani, kutoka kwa utawala wa Joe Biden. Hata International Monetary Fund kuingiza mianya yake hapa nchini, kupeana mikopo mingi kuja hapa nchini, it's because of Joe Biden. Sasa hatakuwa mamlakani, kumaanisha utawala wa Bwana Ruto utakuwa umekosa support, na inaashiria kwamba hata William Ruto hatakuwa mbali kuweza kuondoka mamlakani. What is your take, ladies and gentlemen?